Timu ya Geita Gold FC yenye maskani yake mkoani Geita ipo mbioni kukamilisha zoezi la kunasa saini za wachezaji mbalimbali takriban 6, kati yao wakiwa raia wa kigeni kutoka taifa la Kameruni pamoja na Kenya. Na mara baada ya kumaliza kwa zoezi hilo, uongozi wa timu utakuwa tayari kuwaweka hadharani wachezaji hao. Akizungumzia suala la usajili, afisa habari wa klabu ya Geita Gold FC Samuel Dida amesema tayari wamepokea mapendekezo kutoka benchi la ufundi wakitaka kuongeza mshambuliaji mmoja, kiungo wa juu pamoja na wachezaji wengine zaidi. Dida pia amezungumzia hatima ya mchezaji wao George Mpole aliyemaliza msimu wa ligi kuu ya NBC kwa kuwa mfungaji bora baada ya kuhusishwa na kuhitajika na vilabu mbalimbali vya hapa Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Dida amesema mpaka sasa wao kama timu hawajapokea ofa yoyote kutoka kwenye timu ya hapa Tanzania ama nje ya Tanzania. Mimi ni Constantine James.
Kwenye issue za usajili tumepokea mapendekezo ya technical bench, kwa maana benchi la ufundi kuangalia nani anaingia, nani anatoka, na tunafanya kulingana na matakwa ya technical bench. Walituambia tuangalie namna ya uwezekano wa kuongeza mshambuliaji mmoja, tuongeze kiungo wa juu, tuongeze fullback ya kulia na kushoto, lakini pia center back wawili ambao wataongeza nguvu kwenye kikosi. Tunafanyia kazi hivyo. Kwa hiyo tumepata tayari saini kama wachezaji watano ambao wanne ni wazawa, wawili wataongezeka ambao si wazawa kwa maana raia wa kigeni. Tunatarajia huenda toka tuna striker kutoka nje ya nchi kwa maana ya anaweza akatoka Kameruni ama Kenya. Kati ya hawa wawili bado tuko nao kwenye kuangalia nani atatufaa zaidi, lakini center back tayari tumeshapata raia kutoka Kongo, tutajumuika naye pia na wengine ni wa hapa hapa nyumbani. Sasa kwa nini hatujaweka wazi kidogo? Kwa sababu kuna vitu vya kisheria ambavyo tunataka vimalizike alafu wawe huru, kwa sababu pia kwenye aina ya usajili inategemea unamsajili mchezaji katika status ipi. Kanuni inaweza kukuruhusu kuzungumza naye, lakini usajili ni jambo jingine. Lakini wote hawa wako kwenye mpango na 85% ya mikakati imekamilika. Kwenye nani anaondoka, nani anabaki, pia kwa mujibu wa orodha ambayo imekuja mezani kwenye utendaji kutoka technical bench, tutaachana na wachezaji kama 6 hivi ambao wataondoka. Wengine wamemaliza mkataba, wengine tutawalazimika kupeleka kwa mkopo kucheza katika vilabu vingine. Sasa taratibu zinazoendelea sasa hivi ni kujiridhisha na hiki ambacho tunataka kukifanya, ikiwa ni pamoja na mipango ya wale ambao tunataka kuanza tuwatafutie timu hizo za mkopo, kwa sababu kanuni inatutaka hivyo. Baada ya hapo watakapokuwa wamekamilisha mchakato tutawaruhusu wataondoka, ila wale 6 ambao mikataba yao imemalizika pia tunawawekea katika orodha ile na tunaangalia namna gani watarelease. Kwa hiyo ndani ya siku hizi mbili ambazo tayari kamati itakuwa ishaamua, tutawaweka wazi kupitia taarifa zetu rasmi za club kwamba fulani ataondoka, huyu tumemaliza naye mkataba, tuondoka tayari, taratibu hizo zitakuwa zimekamilika. Ila kwa sasa ninaweza kusema hilo kwamba timu inaendelea na usajili, timu inaendelea kujiandaa na timu inafanya kila ambacho tunastahili kuifanya kwa nyakati hizi. Mashabiki wasio wana hofu wala wasijenge hofu yoyote juu ya klabu yao. Hii ni klabu ambayo inaendeshwa vizuri, ni klabu ambayo tunajua kwa sababu tunakwenda kushiriki michuano ya kimataifa, maana yake tunapaswa kuwekeza nguvu sana kwenye ushindani, na hakuna namna ambavyo tunaweza kuwekeza nguvu kwenye ushindani kwa kuzungumza. Lazima tuwekeze nguvu kwenye ushindani kwa kuongeza nguvu kazi kwenye kikosi, lakini pia kutanua wigo kwenye baadhi ya mambo ambayo yatatupa faida kama klabu. George Mpole tuko naye kwenye mazungumzo ya mwisho kusalia ndani ya kikosi chetu cha Geita Gold, kwa sababu ni mchezaji ambaye tunamaliza naye mkataba, lakini tuko naye kwa maana ya kuangalia namna ambavyo anaweza kuendelea kuitumikia klabu yetu. Ni mchezaji ambaye ametupa mafanikio kama club, lakini pia anafurahia maisha ya Geita Gold. Kwa hiyo hatuna imani kwamba anaweza kuondoka, na hatujapata ofa yote ambayo iko released tayari. Na hii inaweza ikawa kwa sababu ya aina ya mikataba na release letters zinavyokuwa zinatolewa kwa wachezaji. Mchezaji anaweza kafanya mazungumzo na club kulingana na aina ya mkataba wake unavyotaka, sio? Kwa George yuko huru, anaweza kufanya mazungumzo na club nyingine anayotaka kulingana na matakwa yake yeye pamoja na watu wake wanaomsimamia. Lakini kama club pia tunazungumza naye kuona namna gani anaweza kusalia, japo mazungumzo yetu yanakwenda vizuri na yeye.
Ametuhakikishia hapa ni nyumbani kwao, hapa ni nyumbani kwake, muda wote anaweza kuwepo na tutaendelea kuishi naye, kwa sababu matamanio yake ilikuwa ni kuanza kucheza nje ya nchi. Hiyo ndio kwa matamanio ya kwanza ya George, lakini si kwa hapa ndani. Kama kwa hapa ndani basi Geita Gold pekee. Kwa tunaamini hatuko naye vibaya, linaweza kutokea jambo lolote hapo katikati kwa sababu huu ni mpira, lakini matumaini George Mpole ataendelea kusalia ndani ya klabu ya Geita Gold. Kwa hiyo mashabiki wala wasijali, tuko kwenye hatua nzuri.